Nimeumbwa nikiwa na roho ya subira na amani, moyo wa kujitoa kwa mazingira tavitani, tafika kwako hata kwa njia za jirani, huku mkifuata sheria hadharani. Majukumu ndio magumu, mnanihukumu mkinilaumu. Nimejitoa sadaka, sio ni ngumu kunywa sumu. Natumikia taifa ikiwa ni moja ya majukumu. Nipo tayari hata nikifa juu ya sayari, silaumu. Aliniambia ulinzi wa raia mali zake, ukisikia kaibiwa basi linda mali zake, ukisikia nalia basi linda uhai wake, kibidi mwonyeshe njia aweze pita, ende zake, aende kwake akiwa salama, salama na roho yake, afike kwake akiwa salama. Gharama gari lake, dereva dhibiti mwendo, awe salama abiria wake, barabara ikiwa salama, polisi ndio kazi yake.
Amani siwezi ishi kamwe, vitani nitaishi nawe, vita ya amani tutaishinda, kwa amani tutaishinda. Leo nasema ni wewe
Askari wangu, mlinzi kwenye himaya yangu, askari wangu,
nasema ni wewe wewe ndio mlinzi ndani ya nchi, mtumishi wa raia.
Askari wangu, mlinzi kwenye himaya yangu, askari wangu,
Nasema ni wewe wewe ndio mlinzi ndani ya nchi, mtumishi wa raia.
Kazi yako ukiwa kama raia zingatia, bila shuruti we na utii wa sheria, sio kwa mabuti ya DPT za ghasia, kwenye uhuru wa bunduki. Amani nakimbia, amani takimbia, sifiche watu ndani. Kwa kazi yangu naletewa adui hadi nyumbani. Ukiwa kama hujui tafakari, kwa hii amani unayoiona ni majukumu ya askari. Hali tulivu, wasifu tuitetee amani. Yalipo majivu moto sichochee majani. Ikisikika vita nyikani, tuombe amani. Ukiwa na vita nisonge mbele, niende vitani. Vita ya ujambazi na uporaji mambo sasa. Waliopo Central wamekiri ujambazi una mipaka. Wape jembe wakalima wazururaji kwa miraba, heshima imerudi Central, of course. Saluti Mkapa.
Amani siwezi ishi kamwe, vitani nitaishi nawe, vita ya amani tutaishinda, kwa amani tutaishinda. Leo nasema ni wewe
Askari wangu, mlinzi kwenye himaya yangu, askari wangu,
nasema ni wewe wewe ndio mlinzi ndani ya nchi, mtumishi wa raia.
Askari wangu, mlinzi kwenye himaya yangu, askari wangu,
Nasema ni wewe wewe ndio mlinzi ndani ya nchi, mtumishi wa raia.
Na hii ni baada ya vita, kamanda narudi home kwa shahada na sifa na lile sanamu la vita ni mfano halisia wangu ukinitazama kwa picha. Kama haufahamu jaribu tazama, ukifika ile sura na raka utaisi ni mapacha kabisa. Walishasema nimekufa kwa vita, ni stori ya gazeti kama alivyokufa Hitler. Now I'm back, kicheki sina mkono wala mguu, mwili umejaa mishono nyuzi tu. Na juzi juzi tu ilikuwa ni kumbukumbu ya mashujaa wanaokumbukwa waliokufa, tuliobaki ni balaa, tumebaki kwenye history. Wanasoma watoto kuwa wanajeshi waliokufa ndo walioleta ndoto ya Afrika, mafanikio na nyingi changamoto, na ndio walioipandisha bendera kwenye milima ya moto. Tulipambana kwa ajili ya nchi na Afrika kwa matokeo chanya na damu ilimwagika. Tulipigana ili nchi ipate sifa, japo ilikuwa ni patashika nilipotoka kwenye vita na familia ilivunjika. Mke wangu alinitoroka, ila gazeti alikuandika. Aliponiona nimechoka, sina cha zaidi ya sifa, mifuko imetoboka, nimefilisika. Ukinicheki sina mkono wala mguu, mwili umejaa operation, makovu tu nilipo naisubiri pensheni. Kwa uchovu huu ambayo haitibii maradhi ya mahitaji ni ndogo tu, nililazimika wafu kustaafu kwa lazima. Kazi siwezi mudu kwa haki na heshima, nilirudisha gwanda buti baleti kwa afisa, sikuacha jeshi kwa kashifa. Tunatetea nafsi, hatungojei haki, kitutetea nasi zitafufuka nafsi zikisema kuwa wanajeshi walio kwenu sio wahasi, mwatetee pia mzijali haki zao bila ya wasi.
Wile Mix.